Kwa hiyo nataka leo Namungo apige pale kwenye mshono.
Kwenye mshono.
Kabla kidonda kijakauka.
Hii sisi pale pale ile dakika ya 10 pale pale Simba anawekwa. Saido pale atalia, si nini watalia, ndo Simba atazidi kupagawa kabisa.
Baki ni masaa machache kwenda kuanza mechi nyingine ya ligi kuu NBC Tanzania Bara, ni wenyeji Simba dhidi ya Namungo Football Club, wakijiita ni wauaji wa kusini, wakijiita hivyo Southern Killers. Ni mechi nyingine ya ligi kuu NBC Tanzania Bara ambapo Azam FC alitoka kufungwa na Namungo Football Club katika uwanja wake nyumbani, na leo Namungo yupo hapa ana kibarua kizito mbele ya mtu ambaye ametoka kupokea ule kipigo cha mkono kwa goli moja dhidi ya Young Africans. Mkiwa katika Koo Derby tarehe 5 siku ya Jumapili, tupo na yule ambaye waliweza kumpiga mtani wao magoli 5-1. Bwana Shetani la Yanga, kwema?
Kwema kabisa.
Naona leo umekuja kwenye mechi ya wenzako bwana.
Imekuja kwenye mechi ya Simba kumwangalia hiyo Simba mbovu.
Simba mbovu.
Sasa sio mbovu bwana, niongee ukweli. Simba timu kubwa. Simba na wachezaji. Simba ni timu kubwa, lakini imekutana na mkubwa zaidi. Simba imekutana na mkubwa zaidi.
Kubwa zaidi. Ni timu kubwa lakini imekutana na mkubwa zaidi.
Imekutana na mkubwa zaidi. Sio timu ndogo kusema labda nikatumekaonea. Ni kubwa, limesajili na lipo wachezaji milioni 25, akina Chama ni wakubwa, akina Saido wakubwa, lakini imekutana na mbabe kubwa, likubwa zaidi la babe la dunia. Ndio maana akapigwa chuma 5.
Chuma 5.
Mimi nasema kwamba wana Yanga tumuombe Mungu miaka yote. Huu msiba uliomkuta Simba usije ukatukuta sisi ya Arabi. Ukae kwake. Msiba uliomkuta Simba chuma 5, sisi usije ukatutokea. Yaani umkamate yeye maisha yake yote. Wana Yanga tumefurahi sana, ndola yetu kuona Simba nagaragazwa. Tumefurahi sana sana sana. Kwa kifupi mimi nataka niseme hii mechi ya Namungo na Simba.
Hapo hapo kwanza. Mechi ya leo kwamba wenzenu una imani kweli watakuwa kweli concentrated na mchezo wa leo baada ya kupokea kipigo cha magoli 5 na wamemfukuza kocha?
Simba, mimi nataka nimshauri kocha wa Simba au uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba usimfukuze mtu yoyote. Usimfukuze kocha, usimfukuze sui nini nini, uangalie kwanza kikosi cha Yanga kikoje. Wakishaangalia kikosi cha Yanga waangalia Aziz Ki kiwango chake, Aucho waangalie. Wakishaona kiwango cha Yanga kilivyo kama Real Madrid, wajue kwamba tumefungwa na timu kubwa iliyosajili. Aziz Ki namlipa milioni 20, Aucho si milioni 30. Waangalie kwanza wangemfukuza kocha, wangefungwa labda na Kagera chuma 5. Sasa wanataka kujifanya kwamba Yanga ni ya kawaida kufungwa. Simba kinachowapa kichwa kutoka kanuni na Ahali timu kubwa Afrika. Kwa hiyo wakajiona Yanga ni kumuweka. No, haipo.
Na yupo.
Hii ni haipo. Ni haipo. Angalia wamefungwa na nani? Da Yanga Afrika timu kubwa. Kwa hiyo wajione kawaida. Wangefungwa na Mtibwa ndio wangefukuza makocha. Injinia liko pale limekaa mwenye akili timamu. Sasa pale uje umfunge wafungwe na Yanga afu anze kusema eti wanatimuana. Huo ni uonevu.
Wao wamemwonea.
Kocha wa Yanga wa Simba yuko sahihi. Mabeki wa Simba wako vizuri. Sema wamekutana na watu wazee wa kuokota okota, wanapiga huku wanapiga huku wanapiga huku. Sasa da Yanga Afrika watamfanyia nini? Hey, ni timu kubwa. Ukiongelea Yanga ongelea timu Real Madrid, ongelea Arsenal. Sasa Simba wanafungwa na timu kubwa bado eti wanaanza kutimuana. Na mzunguko wa pili tunaona chuma 8.
Mzunguko wa pili.
Chuma 8 zinawahusu
Kwa hiyo ina maana kuniambia mechi ya leo hapa mbele ya Namungo haiwezi kutoka.
Simba. Kwa kifupi, na Mungu anakaza. Mimi na uhakika kwa kuwa Simba haijakaa vizuri na wana mawazo, wako kwenye ule mawazo. Simba anaweza akala chuma 2 au chuma 1.
Mechi ya leo anaweza kala mbili.
Anafungwa ndugu yangu, ili siku langu mlikate. Simba anafungwa.
Mzee shetani acha uoga.
Watu tuna macho matatu. Watu tuna macho matatu na Mungu hapa lazima Simba afungwe. Simba asipofungwa na Mungu, sikio langu hili likatwe. Na serikali isingilie.
Kwa hiyo ina maana kwamba watakuwa bado wapo kwenye yale majonzi ya magoli 5.
Na nakaniongee kwamba Yanga tulichokifanya sio kizuri. Yanga tuna roho mbaya. Yanga tuna roho mbaya sana. Kwanza viongozi wa Yanga inabidi mpaka sasa hivi washtakiwe na serikali. Inabidi wachukue watafute madaktari ama daktari wapite kila nyumba Tanzania nzima, waende wakawatibu washabiki wa Simba. Mpaka hapo walipo washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia.
Nimeshaharibika saikolojia.
Sasa unafikiri huu sasa hivi saa ngapi Simba wanakucheza na Namungo watu wa kuhesabu si watu watano?
Saa 9.
Saa 9. Simba ikiwa anacheza hata mazoezi watu hivi.
Nini juzi hapa kuna kidada kimedondoka na gari. Na nilikuwa naomba matrafiki, serikali iseme matrafiki, ukimuona mshabiki wa Simba anaendesha gari bodaboda wamnyang'anye.
Kwa nini sasa?
Atakuja kuua watu, hawako vizuri kiakili. Chuma tano.
Kinawavuruga hadi barabarani.
Hivyo ndugu yangu, hii hata wataharibu mabasi wanaoendeshwa mikoani, hao wasiendeshe sasa hivi. Washabiki wa Simba wasiendeshe mabasi, wasiendeshe bodaboda, kwa kuwa atakuja kupata ajali. Wanawaza Simba yangu, Simba nzuri, Simba inayotoka kwa kanuni na ahadi, Simba narishia robo, Simba kubwa, Simba mimi napiga nisha kumpiga Oroya magoli 7. Leo hii nakuja kufungwa na Da Yanga Africa, watakuwa wameharibika. Na mili sasa hivi serikali wazuie wasiendeshe vyombo vya moto, wataharibu haribu, watadondosha watu. Mimi juzi nimeangalia kwenye posti ya ndugu yangu Oroya kaposti kasema Da Yanga Africa asante sana, tunawashukuru Da Yanga Africa. Tulikuja kwa Mkapa tukara chuma 7 na huyu Simba, tunawashukuruni sana na mgaragaze hivyo mpaka wametoa posho milioni 200.
Wametoa nani Horoya?
Oroya wana hasira, wamesema Da Yanga Africa asante kwa kumwaibisha huyu mtu. Oroya walikula chuma 7 na Simba. Sasa Oroya anaposta anasema asante Ahali. Ahali anasema Mungu asante. Asante Yanga kumfanyaje kumpiga chuma 5. Kwa hiyo mnazidi kumshusha nini? Hatumuogopi tena. Hey, maana Afrika nzima yote inaongelea Simba. Simba robo kapigwa na mtani chuma ngapi? 5. Sasa sisi tunatoa salamu kwa Ahali ambao tunakutana naye tarehe 1 mwezi wa 12 hapa katikati kama sikosei. Hiyo ni salamu kwamba wewe umetoka naye kikanuni. Ahali akija hapa anakula chuma 2. Kwake anaenda kula chuma 1.
Nimemaliza kazi.
Beberu huyu Mwarabu nguu mmoja wazizikiwa kushoto Simba nzima. Ukiangalia Aucho pale kati apiti mtu, kuna nondo nyuma Mwamnyeto hatari watu wana, yani ule mshahara wa Mwamnyeto hajawahi kutoa hata huu. Aziz Ki atoi hela, hela tunawapa sisi kwa ajili ya kuwapenda. Kwanza huyu Aziz Ki si dude limetokea wapi? Si dude si. Ili juu si limetokea, si limezaliwa ili dude. Huyu Aziz Ki ndugu yangu.
Sasa shetani la Yanga sasa tukiwa tunamalizia mechi ya leo Simba na Namungo. Tukianzia kwa Namungo, pengine mchezaji gani ambao unaona kwamba huyu anaweza kuwapa shida Simba katika mchezo leo? Wanacheza Kichuya, wana Lusajo.
Wachezaji wa Namungo sijawafuatilia vizuri, ila Namungo najua ana kipa mkubwa, ana kipa bora kabisa. Na Mungu anamfunga Simba. Asipofungwa Simba, naomba shabiki wa Simba ataponiona Tanzania nzima wanikate sikio la kushoto, na serikali isiingilie, na Mungu akinikata Zambia siwape. Nimeongea mimi, najiamini, wanafungwa hapa kwenye shamba la bibi. Hiyo ni lazima.
Wewe unaambia kwamba Namungo piga washikilie pale pale kwenye kidonda ni kama kijapoa.
Pale pale kwenye mshono Simba ndo anapigwa, hata kama ni chuma moja mbili, pale pale Simba pale ndo anapopigwa. Simba sisi tumefungua njia. Simba atapigwa na kila timu unaoijua ya hapa kwenye ligi. Kila timu unajua Simba sasa hivi timu za sasa hivi usichukulie mchezo. Sasa hivi timu ambayo itafungwa ni Da Young Africa. Kwa kuwa sisi tunakimbiza hivi. Sasa tupigi chenga, sisi hatuna wakina Onana, hatuna wakina Onana wakitokea sisi tunafukuza. Ndio naona kila mchezaji wa Yanga hujui atakufunga nani, hujui ni Aziz Ki, hujui ni Aucho. Itafikia hatua mpaka Diarra anapiga mpira mpaka kwenye goli. Sasa eti Simba anachukua marehemu tarajiwa, wanamuweka Manula hajapona.
Manula.
Kwanza Manula huyo kabisa kwenye mpira staafu, apewe milioni 200 za kustaafu, ale maisha.
Walikuwa marehemu.
Sasa hivi Manula mpira umemkataa sasa hivi kugeuka hawezi. Mimi naongea ukweli, huyu Abudu Salim huyu na wenyewe nampa msimu mmoja tu. Da Yanga Africa kuna kipa anadaka mishale, ana uwezo wa kuzuia hata gari hivyo, ona hiyo comedy kidogo.
Acha utani wewe shetani.
Hiyo ni comedy. Lakini Diarra nilikuwa naona wana Yanga wote Tanzania nzima kama tunampenda Diarra, kila mwana Yanga achange shilingi 100 100 100 100, tuchakue bakuli kubwa lijae tumpelekee Diarra kwa kufanya mazuri. Hey, mimi naona hivyo. Diarra na apewe nini?
Sawa.
Diarra apewe nini Mungu wangu? Kwanza nilikuwa naomba Diarra zai na Watanzania hata 200. Kila mke wa mtu Tanzania nzima Diarra ampe mimba ili vile vitoto vikizaliwa vile makipa bora.
Sawa.
Hii sio comedy.
Kwa hali unavyoitazama hivi pengine ndo kweli bana, kwa sababu hatujazoea bana mashabiki wenzenu wa Simba mpaka sasa hivi haonekani.
Wewe hujajua. Hivi mtu akiwa hospitali karara anaweza akatoka akaja kuangalia harusi?
Hawezi.
Na maana washabiki wa Simba wako hospitalini wamelazwa, sio kusema eti wamelazwa hospitalini hawezi kuja huku.
Wamelazwa.
Wasawa watakuja lini? Yaani hapa mpaka wachangamke washabiki wa Simba. Itokee Yanga atoke kileleni, Simba ingie kileleni. Hapo ndo wataenda yehe, ndo watakuja uwanja.
Sababu hapo kileleni.
Sasa hivi Yanga tuko kileleni na Simba na kiporo, na mara kiporo akikimaliza na wao wakafungwa, wote tutakuwa sawa, ila lakini tutakuwa tunamzidi nini? Magoli. Lakini da Yanga Afrika kila timu itokayotokea atafunga, ila Simba atafungwa na timu tatu. Azam anamuweka, KMC anamuweka, Simba timu mimi nakwambia hivi, hata hivi mama ntilie hivi vitoto vidogo hivi vya mitaani vinaopiga mpira wa kamba ule wa kushona na nini na shindano, vikikomaa vikaingia uwanjani vikamwomba Mungu, wallahi wa bilahi Simba anaweza akafungwa.
Fungwa.
Hey, sasa Chama kazeeka, tatizo wanagangania wazee wazee. Tukiangalia Chama kazeeka, tukiangalia sui Miquissone wamemtoa kule karudishwa kule kazeeka, mtu kapewa talaka huku kapewa talaka huku, anakuja tena kucheza hapa. Ndugu mwandishi wa habari, ndio maana nakwambia hivi, huyu injinia kumweka pale, tuna akili zetu. Injinia atawabomoa, atawabomoa na atazidi kuwabomoa. Huyu injinia atawabomoa, atawazika. Injinia ni mubaya kwenu. Kwanza jameni, Yanga jameni, tuwe na huruma. Tunajua hii ina watu wengi. Tunawapiga mtu chuma tano.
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 Wiki.
Wiki. Dini ya Kiislamu inasema mwisho wake wangapi?
Wanne.
Wanne. Watano hairuhusiwi, maana wanakuwa ni wengi, huwezi kuamiliki. Sasa Simba wangepigwa chuma moja wangesema kawaida, wanapigwa tano. Tano. Haya, wakisema yo Yanga kafanya bahati mbaya. Nani huyu hapa Sui KMC tulimpiga ngapi?
Tano.
Huyu hapa kimataifa tukampiga ngapi? Si tano. Ina maana tufanye makusudi, ndio mchezo wetu. Jana hapa nilikuwa nacheza na nani Coast. Nilikuwa nimeshachoka nikasema huyu nitampiga chuma moja mimi nikalale.
Kamhurumia kwa mmemhurumia.
Sasa mzunguko wa pili Simba napigwa chuma 8.
Chuma 8.
Na yeye kaposti kasema Mungu wangu nyinyi huyu mtu mungempiga, ningekuwepo mimi ningepiga chuma 10. Mayele mzee wa kutetema aliyotufungulia njia. Kafungua njia. Ila naongea la mwisho. Uongozi wa Simba, kocha msimfukuze, si msifukuze mtu yoyote. Kikosi cha Yanga ni kikubwa. Ili mje mkae sawa, inabidi msajili wachezaji wakubwa kutoka nje huko mkalete hapa. Mkianza kusema eti Yanga ndogo imefungwa na sui Yanga ndogo, mtafungwa. Mkubali kwamba Yanga ni kubwa, sisi ni wadogo. Ila mkianza kusema sui Yanga ndogo ndogo ndogo, mtakuja kufungwa. Yanga ni timu kubwa. Unavyoongelea Yanga, ongelea Arsenal, ongelea Real Madrid, ongelea Mtibwa, lakini ongelea nani eti nani. Hilo ukiongelea Simba ndio ongelea labda Kandondo kapo hawa mtaani, ongelea si nani hawa watoto wadogo wadogo, si nini nani. Sasa Simba ya kupigwa chuma 5. Si eti lienonga kabisa eti huu ye kirahisi, hata kukimbia wachezaji wakimbia eti wameweka. La pili wameweka. Simba ambao Simba inaisha robo klabu bingwa kafu imekuja kututengeneza uwanja hapa, inatuletea viongozi wa dunia wanaangalia, inakuja kutoka Suluhu na Ahali kule na Ahali. Alafu mimi da Yanga Africa namweka chuma 5, baada najiona ni mkubwa. Sio uchawi, hatujaonga hela, ni uwezo wa Yanga. Ndugu mwandishi wa habari, Na mimi nashukuru sana.
Shukuru sana.
Mungu
Mechi ya leo ngapi ngapi? Hamna unaziona ngapi hapo?
Mimi naona leo Namungo anafunga goli 2 bila. Namungo anafunga goli 2 bila. Simba atacheze uchi, hawezi kuchukua ubingwa hapa ndani. Achezi. Na mimi nimemaliza goli hizi 2 bila. Biashara imeisha.